Mtumishi wa Mungu, habari gani? Mtumishi wa Mungu, mimi siko sawa. Tuko na shida huku kwetu na shida yangu kabisa ni mke wangu. Mtumishi, jana stima ilipotea kwetu. Jana usiku stima ilipotea. Sasa nikampea pesa aende anunue kando. Kidogo kidogo nikamwona anatoa nguo, nikafikiria labda anabadilisha nguo ndio aende sasa kwa duka. Nakwambia mtumishi wa Mungu, msichana wenyewe alitoka tu hivyo hivyo uchi. Kamuuliza anasema hakuna mtu atamuona kwa sababu kuna giza. Si akaenda kwa duka. Akiwa tu amepeana pesa, stima ikarudi. Na unajua nje kuna security light. Sasa watu wote kwa ploti, watu wote wa hiyo area naishi wanasema ati niko na mchawi. Hata kuna picha zimepigwa pigwa zake kwa sababu alikuwa uchi wa mnyama kabisa. Hata hakuwa na kitu, hata yani alikuwa tu uchi kabisa kabisa venye alizaliwa. Sasa nataka tumweke kwa maombi kabisa. Unajua hata mtumishi wa Mungu, hata asubuhi kama leo nilikuwa nimenunua Queen Cakes tukunywe nazo chai. Zile Queen Cake zile. So after amekula yake vizuri, si mimi nikafikiria si kama kawaida afaa kila mtu atupe hiyo karatasi ile ya Queen Cake. Ye ni nani? Ye hawezi tupa hiyo karatasi ya Queen Cake. Anakanyorosha tu vizuri na anameza hata. Sasa hata mimi mambo yake imenishinda sana. Sasa nataka tu tumsaidie. Hata kuna siku aliniambia tuachane. Last week aliniambia tu tuachane. So nikamwambia ni sawa. Kumbe alikuwa amepata kazi ya Saudi Arabia. Alikuwa amepata kazi ya Saudi Arabia ya kufanya kazi kwa nyumba. Sasa hiyo siku ya kwenda ilikuwa inatakana sijui aende achukue visa ndio kesho yake wasafiri. So kwenda kwa hizo maofisi hizo zenye alikuwa ameapply ya kila kitu, kwenda huko akapata wamefunga as in, hiyo ofisi haiko tena. Ni kama aligongwa. So ni kama hata Mungu ameamua tu hii mzigo ya huyu msichana lazima niibebe, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimefurahi sana anaenda, but bado yuko tu hapo. So nataka uniweke kwa maombi. Oh, nishike simu. Nishike wapi? Oh, nishike tu kwa screen hivi. Maombi, niombee kabisa. Ama nitumie tu kama SMS hiyo maombi. SMS iko tu sawa. Hata ndio vizuri, ndio nikisoma pia yeye akuwa naisikia. Nakwambia ni nimechoka tu mtumishi wa Mungu. Sawa, hebu tuma, andika tu hiyo message saa hii saa hii basi ndio nimsomee pia asikie. Asante. Kwa heri.